Nisikilize Mama Mirashi, tena nisikilize kwa makini.
Ndiyo Ngariba.
Japo serikali imetukataza mambo za mila na desturi, lakini mimi nasema hivi, lazima tuyatimize, lazima tuyatimize.
Ndiyo Ngariba.
Lazima watoto wetu wakeketwe, lazima watoto wetu wakeketwe. Umenielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri sana?
Naelewa Ngariba.
Lazima tuwakekete. Wamebaki mabinti zetu wawili tu, wa kwako na wa kwangu. Kwa hiyo lazima wafanyie ukeketaji. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa Ngariba, hilo halina shaka. Ili lazima lifanyiwe kazi, kwa sababu serikali haiwezi ikapinga. Hizi ni mila na desturi zetu ambazo zimeachwa na mabibi na mababu zetu, tusije tukapata laana. Kwa hiyo kuhusu hilo Ngariba halina shaka, mimi nipo pamoja na wewe.
Vizuri. Vizuri sana. Muandae binti yako tayari tumalize kazi.
Mimi nimeshamwandaa Ngariba na kusikiliza wewe.
Haina shida. Ondoka. Sasa Melina mwanangu, nikwambie kuna jambo. Muda wetu umefika. Mila na desturi inabidi tuitekeleze, tuikamilishe. Hapa kijijini imebaki wawili tu, lazima tuikamilishe. Mkeketwe, lazima mkeketwe Melina mwanangu. Kwa hiyo nakwambia sasa, kuanzia kesho hautaki kuzurura zurura mtaani, ndani. Umenielewa? Umenisikia naongea na wewe, mbona unaangalia huko?
Mama, hivi mpaka lini haya mambo? Hivi mama utabadilika lini? Mama utaacha kuwa muuaji mpaka lini mama? Wasichana wangapi wanakufa kwenye mikono yako mwenyewe? Na sio wasichana tu, hadi dadangu amekufa kwenye mikono yako wewe mwenyewe. Unakumbuka kauli uliyoisema? Ajali kazini. Mama, ajali kazini, watu wanakufa.
Hivi we mtoto, wewe umejizaa, nimekuzaa.
Mama, nyembe mnazozitumia, mara umemkata huyu, umetoka hapo umemkata huyu, umetoka hapo umemkata huyu, ndo chanzo cha hayo magonjwa wanakuja kuyapata na hatimaye wanakufa. Lakini hamjali. Leo umebaki na mimi peke yangu mama, ni mimi peke yangu nimebakia. Leo bado nasema siku imefika, siku imefika ya kuniua. Mama, mimi sipo tayari.
Nisikilize wewe mtoto. Wewe mtoto, usitake kunichanganya kichwa changu.
Mama,
Umejizaa, nimekuzaa. Kumbuka nimekuweka tumboni miezi 9, umekaa humu tumboni. Na nimekuzaa mimi nikiwa mwenyewe peke yangu hapa kijijini. Leo unaongea ongea. Ninachokisema mimi lazima ukeketwe. Mila na desturi lazima ukeketwe. Pumbavu wewe. Ala! Watoto wa siku hizi wamekuwaje hawa? Mikumi. Unataka kunipinga mimi wewe? Ala!
Mume wangu, ule muda na wasaa umeshafika wa mwanetu kwenda kufanyiwa mila.
Sawa, binti yangu umeshamwandaa?
Kuhusu kumwandaa mume wangu halina shida, ndio maana nikaamua kukwambia wewe.
Ndio. Hiyo mila
Basi sawa, hilo halina shida.
Na wakati wote mabinti zetu wote kwenda kufanyia.
Vipi? Unabunyua mdomo hapa kama kuna mke mwenzio. Shida nini?
Mama, baba, maongezi yenu yote mimi nimeyasikia. Hivi mpaka leo bado mnafikiria hizo mila?
Unataka kusema nini hapo? Hii ni sheria na taratibu na mila za kijiji chetu. Lazima ukakeketwe. Mabinti wote umeketwa, wala usiketwe.
Lakini
Lakini nini? Mamilasha, ongea na binti yako, la sivyo nitamvunja mguu.
Hebu njoo. Sasa wewe utake usitake, ni lazima ukafanyiwe mila. Mmebakia wawili tu, ni wewe na mtoto wa Ngariba ndio ambao hamjafanyiwa mila.
Ila mama, kama ni hivyo ni bora ningebaki mjini.
Hakuna cha kubaki mjini wala wapi, lazima ukafanyiwe mila. Unataka tutengwe na hiki kijiji? Sasa utake usitake, ni lazima ukakeketwe.
Melina! We Melina! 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 We Melina! Melina! We Melina! Oh, watoto wanachezaka mchezo wa pumbavu kweli kweli. Melina! Melina we! We Melina! Melina! Hao watoto wajinga eh? Melina! We Melina! Melina we! Melina! Melina! Hivi pumbavu kweli kweli. Melina! Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpumbavu wewe?
Uani.
Wewe hapo muda wote mimi naita napiga kelele unisikii. Wewe unacheza akili yangu.
Sasa
Binti wa watu yuko wapi?
mimi nilimwacha ndani kama nikaenda uani mara moja.
Umemwona humu ndani yupo? Mirasha. Mirasha. Hivi unataka kuchezea akili yangu Melina? Melina unacheza na akili yangu eh?
Mama mwenye sielewi, nimemwacha tu ndani.
Uelewi nini? Hivi wewe mtoto wewe, unanijua?
Mimi mama nimemwambia Mirasha mimi naenda uani, kaa hapa, na najua kabisa kwamba muda ushafika sisi kufanyiwa ukeketaji.
Unanichezea mimi? Wewe mtoto wewe, unataka hapa kijijini waniangaliaje mimi? Waniangaliaje mimi hapa? Na wakati mimi najulikana kabisa hapa kijiji chote ni ngariba mkubwa hapa kijijini. Leo nataka kunitia aibu. Melina? Melina? Hivi wewe Melina, una akili sawa sawa wewe?
Mama mimi sijafanya chochote mama.
Unataka kunidhalilisha mimi Melina? Eh? Melina wewe? Wewe mtoto wewe. Nikufanya nini mimi?
Mama, sasa mimi nimefanya.
Melina, unacheza na akili yangu. Nakuuliza, unacheza na akili yangu.
Mama mimi
Unanitambua wewe Melina wewe?
Ay, mama.
Ndani, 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 ndani.
Mama.
Hamna kutoka humo. Pumbavu. Kaa ndani humo. Unataka kuchezea akili yangu hapa kijijini, unataka unidhalilishe mimi. Wakati najulikana hapa ni kamba.
Sasa basi, kila mmoja inatakiwa apite katika duara hili. Endapo kama utakuwa hausiki, basi utatoka ukiwa salama. Lisa! Toka binti. Mama Milasha. Toka. Ngariba. Unaweza ukatoka. Binti, umebakia wewe tu. Nadhani kazi yangu imekamilika. Binti aliyemtorosha Milasha ni huyu hapa. Walinzi, sidhani kama mna muda wa kupoteza.
Nilikwambiaje? Si ulikuwa unakataa wewe? Leo kiko wapi Melina? Melina, umeona Melina? Unataka kunidhalilisha kwenye kijiji hiki?
Hatuna muda wa kupoteza.
Umeona Melina? Umeona wewe mtoto wewe? Ulikuwa unataka unidhalilishe kwenye hiki kijiji, umeona? Fanyeni kazi yenu.
Shachoka na mambo yenu. Ndio, nimemtorosha, nimemtorosha. Mnapata faida gani kuwaua watoto wadogo? Mnapata faida gani watoto wadogo wanakufa, wanapoteza maisha? Ndio, nimemtorosha. Ndio, mnapata faida gani kwa watoto wadogo wasiokuwa na hatia? Mnapata kufa. Mnapata faida gani watoto wadogo wanakufa, wanapoteza maisha? Wenzenu wanakufa, wanaumwa ukimwi, mnaonyanyapaa nyinyi wenyewe. Ndio.
Mama Melina, unasababisha janga kubwa katika kijiji chetu. Umezaa mtoto laana. Mizimu inasema kuwa hatutapata mvua kwa miaka 5 kwa sababu ya binti yako.
Wapi? Sema. Sema haraka. Unaongea na wewe. Umempeleka wapi? Wapi? Sema. Usikie. Wapi? Huko. Ah, twende.
Nimebanwa mkojo, naomba ukakojoe. Subiri hapa.
Wakakimbia.
Mila zetu mama eh. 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 Hakuna kuacha hapa. Mila na desturi lazima zifuate mkondo wake. Lazima mila na desturi.
Mwanangu, sasa hapa umekuwa, muda si mrefu na kuozesha.
Hakuna cha karibu. Eh? Kwa nini ulinificha? Kwa nini kuniweka wazi kwamba wewe ni mwathirika?
Mume wangu, mimi nilikuwa sifahamu lolote.
Ulikuwa ufahamu? Ulikuwa ufahamu wewe?
Ndiyo, nilikuwa sifahamu.
Unavyoniona mimi nimetoka hospitali kwenda kupima na nimegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama sio tatizo ni wewe, kwa sababu ya mila zenu potofu hizo. Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu, mimi nilikuwa sifahamu.
Nataka nikuulize swali moja tu. Siku ya kwanza nilikuuliza, je, umefanyiwa zile mila zenu za kipumbavu?
Ulinijibu nini?
Mume wangu nilikuwa naogopa.
Kuuliza. Unijibu.
Mume wangu naomba nisamehe, nilikuwa naogopa kukwambia, nilikuwa sijafanyiwa.
Ulinijibu nini? Yaani wazazi wako kumbe wameendekeza mila potofu ambayo ni za kijinga. Wewe nilikuuliza, wewe umefanyiwa mila? Kwa sababu nilikuona uko tofauti. Sikukuuliza wewe.
Uliniuliza.
Ulijibu nini?
Lakini mume wangu nilikuwa naogopa kukwambia.
Ulikuwa unaogopa? Si ndio? Yaani leo sasa mimi afya yangu tayari mimi ni mwathirika. Yaani najua hizo mila zenu za kipumbavu. Unakuta nyembe moja wanafanyiwa watoto 6. Unajua madhara yake? Sinakuuliza wewe.
Mume wangu
Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Kwa nini kuniweka wazi?
nilikuwa naogopa kukwambia.
Kwa nini uliogopa kuniambia? Usingeniambia. Nakuuliza. Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa hivi. Umenielewa? Sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Simama. I said, naomba usimame. Sitaki kukuona tena. Ondoka.
Naomba nisamehe.
Narudia tena. Ondoka.
Naomba nisamehe mume wangu.
Unisikii? Unisikii? Ondoka. Ondoka. Ondoka!
Mume wangu amenifukuza. Na amenifukuza baada ya kujua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa alipiga sana, mwili wote umejaa maumivu.
Sikiliza Milasha, nikwambie, hapa hakuna nafasi ya kubaki, hakuna nafasi ya kukaa wewe hapa. Fanya uondoke kwa mume wako. Una kidhibitisho chochote ambacho kama umeachika? Umepewa talaka wewe?
Hapana, hajanipatia.
Sasa utasemaje umeachika? Umefanya mambo ya kijinga huko, sijui umefanya umalaya huko, umefukuzwa, unaongopa amenifukuza tu bila sababu. Hivi anaweza mtu akakufukuza bila sababu?
Na taratibu za mila za kijiji chetu hakiruhusu kukaa na mke wa mtu. Kweli mke wa mtu. Fanya uondoke. Umeshafanya ujinga wako kwa mjini, umekuja hapo unalalamika hapa. Tena naomba utoke uende kwa mumeo.
Alafu yani sasa hivi umejisahau kabisa. Kisa umefika mjini au vipi? Yaani umefikia hatua mpaka kujichola sasa hivi ujicholi. Unajiona mtoto wa mjini, si ndio? Rudi kwa mume wako.
Sasa mama, kumbukeni
Sasa nini? Umeshakiuka taratibu za mila za kijiji chetu huko mjini ulikoenda ufanye malaya. Unakuja hapo samani. Naomba uondoke.
Inuka Milasha uondoke. Ili uachike, pata talaka yako.
wengine wazazi wangu, kumbukeni nyie ndio chanzo.
Milasha, sikiliza. Sulima, nikinyanyuka hapa tena uondoke, uondoke, usinitie aibu. Utanizalilisha kijijini kwetu. Naomba uondoke. Fanya haraka.
Nenda! Hapa hakuna nafasi ya kubaki hapa.
Siku hizi koja.
Mwanangu Milasha, mwanangu Milasha, amka mwanangu. Mwanangu Milasha, amka mwanangu. Mwanangu Milasha, amka. Mwanangu Milasha, amka.
Milasha mwanangu. Milasha. Milasha mwanangu. Milasha. Milasha mwanangu. Milasha. Mume wangu najuta. Sitaweza kurudia tena ujinga katika maisha yangu. Milasha mwanangu umeniacha. Milasha. Milasha mwanangu. Milasha umeniacha mwanangu. Sitaweza kurudia tena mwanangu. Milasha, mtoto ametuacha. Milasha. Amka mwanangu. Amka mwanangu Milasha. Milasha amka mwanangu. Milasha. Umetuacha mwanangu.
Ambaye anaendeleza mila potofu hapa kijijini na anayefanya mabinti wadogo wanakufa.
Okay, sawa. Mama, nadhani wewe ndio bingwa wa kuendekeza mila potofu hapa kijijini. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza. Upo chini ya ulinzi kuanzia hivi sasa.
Kweli umeamua kunichukulia hatua kali mwanangu?
Mama, sina namna. Nilikwambia mama, acha.
Melina, Melina mwanangu, Melina. Umeamua kabisa Melina.
Mama,
Melina umeamua kabisa. Kumbuka mimi ndo mama yako mwanangu. Nimekuweka tumboni miezi 9 mwanangu, kweli. Leo umefikia huko mwanangu.
Mama, nadhani kila kitu kinaeleweka.
Mwanangu.
Nahitaji ufuate sheria bila shuruti.
Melina mwanangu, Melina.
Mama, nadhani ni vizuri zaidi ukitii sheria bila shuruti. Usifanye sheria ichukue maamuzi yasiyokuwa sahihi. Tunaweza kuondoka.
mama nisamehe. Sina namna mama. Mabinti rafiki zangu wanakufa kila siku na sababu ni wewe mama. Wanaumwa ukimwi, wanakondeana na wapi msaada?